Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Simon Cherogony alisema kuwa kundi lililodai kuwa wanachama halitambuliki na hivyo basi kupuuzilia mbali mkutano ulioitishwa.
We as members or staff of KFA and the board, the entire membership of KFA are not aware of the meeting.
Huku sasa ikibainika kuwa mgogoro umezuka kati ya makundi haya mawili, imedhihirika kuwa umiliki wa mali ya KFA ndio chanzo cha uhasama. Kundi linalodai kuwa wanachama limeitisha mkutano kujadili masuala haya mjini Nakuru Ijumaa hii.
The 200 million which was given by the government to revive KFA is the one being used up to now to disturb the present management that is in KFA.
Since 1999, annual accounts have never been prepared about operations of KFA. Now, we have since come to learn with appreciation that the government wanted KFA to revive.
Kundi lililoitisha mkutano linadai kuwa ili kupambana na ukosefu wa chakula kote nchini, ni sharti KFA ifufuliwe haraka iwezekanavyo. Uuzaji kiholela wa mali ya KFA unatazamiwa kutia mashakani mustakabali wa kampuni hiyo haswa katika siku za usoni. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.
Now, we have seen